Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, moja kati ya taarifa ambayo imekuwa na mvuto wa aina yake katika magrupu ya WhatsApp ni hii ambayo imeandikwa na chama cha ACT Wazalendo, ikieleza kuhusu mtu mmoja maarufu mwanasiasa huyu anaitwa Bernard MEMBE kwamba kugombea ACT Wazalendo 2020, lakini kukiwa na alama ya kuuliza. Sasa Mheshimiwa Bernard MEMBE akitaka kugombea urais kupitia chama chenu cha ACT Wazalendo mwaka 2020, mtampa nafasi? Ado Shaibu anajibu, ambaye yeye ni katibu wa masuala ya itikadi na uenezi wa chama cha ACT Wazalendo, anasema MEMBE ni mwanasiasa mashuhuri na anayejiamini licha ya zama hizi kutawaliwa na hofu. Ni aina ya mwanasiasa ambaye hakuna chama chochote makini hakitamhitaji. Milango iko wazi kwake kujiunga na ACT Wazalendo. Chama hiki kiliundwa ili kiwe mbadala wa uhakika kwa waliochoshwa na vyama vyao na wanaotaka kuendelea kupambana. Hivyo milango iko wazi kujiunga. Lakini kuhusu urais, mkutano mkuu utaamua. Inaweza kuwa MEMBE akijiunga, Zitto au mwingine yoyote ambaye watu hawamjui bado, wakati ukifika vikao vitaamua. Kwa hiyo kwa taarifa hii ya Ado Shaibu ambaye ni miongoni mwa viongozi ndani ya chama cha ACT Wazalendo, ni wazi kwamba wako tayari kumpa MEMBE nafasi endapo atatangaza kujiunga. Na itakumbukwa kwamba katika siku za karibuni kumekuweko na taarifa mbalimbali zinazochapishwa na niseme pia nyingine ni uvumi kwamba Bernard MEMBE amekuwa na mgogoro na viongozi wake wa Chama cha Mapinduzi CCM. Utakumbuka pia kuna zile sauti zilizosambaa wakimsema vibaya Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo ni miongoni mwa watu ambao yani anatafsiriwa kama yuko mguu nje mguu sawa, mguu ndani mguu nje, mguu nje mguu ndani. Unaona bwana kwamba haaminiki kihivyo, ingawa pia wakina Nape Nnauye na wengineo wakina Ngeleja wao waliomba msamaha, lakini Bernard MEMBE hakuwahi kuonekana hadharani akiomba msamaha kwa Mheshimiwa Rais, pamoja na kwamba sauti zake zilikuwepo. Lakini sio hivyo tu, tangu Rais Magufuli awepo madarakani, kuna namna ambavyo inaonekana kama MEMBE yeye yuko upande wa wale ambao hawakumuunga mkono, katika namna ambavyo watu wanatafsiri kwenye mitandao ya kijamii. Sio kauli yangu, la hasha, sio kauli ya Gilly Bonny, lakini jinsi ambavyo watu wanatafsiri kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni kwamba Bernard MEMBE bwana yeye amuungi rais mkono, na amekuwa katika namna hiyo ambavyo watu wanaweza kumtafsiri yeye yuko nje nje, yani kama anaelea elea hivi, ama wakati mwingine amekuwa akikosoa na mambo mengine mengi. Na mwisho wa siku huyu hapa Ado Shaibu akieleza katika lile swali ambalo alipaswa kujibu dhidi ya mwandishi wa habari. Mwisho, usisahau kutupa maoni yako, kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Unajua, kutokana na hali ambayo tunayo sasa inazalisha hofu, na watu wengi ndani ya vyama vya upinzani, ndani ya chama tawala na ndani ya serikali wana hofu, na hofu inazalisha unafiki, kwamba mtu kwa sababu anaangalia maisha yangu atakuwaje, nikisema hivi au nikifanya hivi kesho yangu itakuwaje. Sasa ukimzungumzia Bernard MEMBE, ni mmoja ya watu ambao wamejipambanua kwamba wenyewe hawako tayari kuiogopa hofu, wakayumba na wakaamua kukaa kimya. Hilo amelionyesha angalau kwa kipindi hiki ambacho tuko naye, maanake siku hizi watu wanaombaomba msamaha pia. Kwa hiyo tunapomzungumzia Bernard MEMBE, sisi tunamuona ni mtu ambaye anastahili kupewa moyo. Kwa hiyo ni kweli hapa na pale inawezekana ukawa unamuona yupo na kiongozi wa chama ndugu Zitto Kabwe. Kwa nini tumtenge? Ni mtu anayestahili kupewa moyo wa kuendelea kupambana kwa ajili ya haki, kwa sababu tunachopigania hapa ni haki. ACT Wazalendo ni jukwaa tu la kupigania haki. Chadema hivyo hivyo ni jukwaa la kupigania haki. Kwa hiyo mtu yoyote hata kama yuko CCM anapigania haki, anapaswa kupewa moyo. Sasa unapokuwa na mtu kama huyu ni muhimu apewe moyo. Kiujumla, ili tuibomoe CCM, tunahitaji sisi wapinzani tuwe ngangari kweli kweli, lakini pia tunahitaji watu wenye nia njema na wenye kupambana ndani ya CCM ambao wanaweza pia kupambana kutokea ndani. Asante. ACT Wazalendo ni chama cha kidemokrasia. Bernard MEMBE ni mwanasiasa mashuhuri.
Ni mwanasiasa mwenye kujiamini na ameonyesha kuwa madhubuti katika kipindi hiki ambacho watu wengi wana hofu. Kwa hiyo ninaamini kwamba hakuna chama cha siasa makini ambacho hakiwezi kuvutika na Bernard Membe iwapo atataka kuwa mwanachama wake. Kwa hiyo kwa ACT Wazalendo milango iko wazi. Bernard Membe akitaka kujiunga na chama chetu tutamkaribisha, kwa sababu tulipoanzisha chama hiki cha ACT Wazalendo tulikiita mbadala wa uhakika. Yaani mtu yoyote ambaye amechoshwa na chama chake na anataka kuendelea na mapambano ya haki, basi aone tumaini liko ACT Wazalendo. Kwa sasa kuhusu urais, hiki ni chama cha kidemokrasia. Mkutano mkuu wa chama chetu ukiamua, inaweza kuwa Membe, inaweza kuwa Zitto, inaweza kuwa mwingineyo ambayo watu bado hawajamfahamu, inaweza kuwa yeyote yule, ili mradi vikao vya maamuzi vimeamua kuwa hivyo. Kwanza nikwambie, viongozi wa upinzani ndio wanajua kuongoza nchi, kwa sababu masuala ambayo yanatumika hivi sasa katika kuendesha nchi ni mambo ambayo kwa miaka mingi, katika miaka 20 ya mageuzi, ni wapinzani tuliyasema. Tulivyosema kwamba elimu inapaswa kuwa bure tangu ngazi ya chekechea mpaka chuo kikuu, watu walikuwa wanatuona sisi ni vichaa. Nakumbuka wakati ule, wakati wa Rais Mkapa ndio alikuwa akiongoza kusema hivi, unaweza bajeti utapata wapi ya kusomesha watu nchi nzima bure? Wakati tunapambana dhidi ya ufisadi, ilikuwa akisema tu hiyo ni husuda. Kwa hiyo wapinzani ndio tunaoendesha nchi, na ndio maana unaona hata sasa, na mimi huwa nashangaa Rais Magufuli una makada wa CCM wa kutosha kabisa, lakini mtu amehenyeka huko, amejenga chama katika tawi, katika kata, katika jimbo lake na hata katika siasa za kitaifa, halafu unakwenda unamteua labda kaka yangu Julius Mtatiro au Patrobas Katambi au na wengineo wengi ambao wameteuliwa, Mama Anna Elisha Mghwira, Profesa Kitila Mkumbo na wengineo wakadhalika, au unawachukua wabunge waliogombea upinzani makumi kwa makumi, wanakuja huku kuunga mkono juhudi, unaleta ujumbe gani? Kwa hiyo inatupa picha kwamba kuna shida. CCM ni watu wa kupiga mdomo, madaraka watapewa wapi. Kwa hiyo sisi wapinzani, nakupa hiyo history, tunao watu wa kuweza kufanya kazi ya siasa, kwa sababu kazi zipo za aina mbili. Kuna kazi za kisiasa. Wapinzani tunao wanasiasa wa kutosha kuweza kufanya kazi za kisiasa. Alafu kuna kazi za kiutendaji na za kitaalamu. Hizo ni kazi ambazo watu hawatoki ACT, wataalamu wa kuwa makatibu wakuu hawa hawatoki ACT Wazalendo, wataalamu wa kuwa wakurugenzi hawa hawatoki ACT, watu wa kuongoza idara. Hao ni watu ambao watatoka katika taaluma mbalimbali, na Watanzania wako wengi sana. Sisi ni akina Zitto wa kesho, tumelelewa kwenye malezi ya chama, tunaendelea kupambana. Sisi ndio tutopokea vijiti vya akina Zitto Kabwe katika nyakati hizi tulizonazo na nyakati zijazo. Kwa hiyo sio kwamba yuko peke yake, ni kwa sababu Zitto ni mwanasiasa wa kipekee. Lakini hivi sasa pia kwenye zoezi hili la shusha tanga pandisha tanga, huwezi kusema ACT Wazalendo ni ya sasa ni Zitto tu. Kuna mtu aliniuliza, sasa mnafanyaje kuimarisha safu ya uongozi? Nikamwambia ACT Wazalendo kwa sasa tuna watu mpaka unajiuliza huyu ni mweke wapi, huyu ni mtoe wapi, huyu ni mweke wapi. Kwa hiyo unazungumzia chama ambacho kwa maana ya safu saizi huwezi kuzungumza Zitto tu, watu kwa wengi, vijana tupo tunashambulia generation ya vijana kuanzia kizazi hiki cha kina Zitto, unakuta akina Jussa hapo, akina Ado tupo na wengine wengi, akina Maharagande wako humo, akina Mketo wapo humo na wengine wengi. Kwa hiyo haiwezi kuwa Zitto peke yake.
Make your day right.
Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.